Okay, wana sakata la mtu mzima Konde Boy na mtu mzima H Baba bado linaendelea katika mitandao ya kijamii, likienda kuonyesha wazi kabisa kwamba siku hii ya leo H Baba na mtu mzima Harmonize wameenda live katika upande mzima wa Instagram, na pia vile vile wameweza kutokana na matusi makubwa kwelikweli, yani kila mtu amekuwa akimrushia mwenzake matusi kwa upande wake na kujitetea yeye kama yeye na familia yake na mziki wake katika lengo hii ya Bongo Flava. Bwana, siku hii ya leo tunazungumzia habari hii ya moto kwelikweli, na hii hapa inaenda kuhusisha watu hao wakubwa wawili katika game hili la muziki wa Bongo Flava. Nitamzungumzia hapa mkurugenzi wa record label ile ya Konde Gang, namzungumzia hapa mtu mzima Konde Boy Harmonize, na pia vile nitamzungumzia Chawa Pro Max kutoka label ile ya Konde Gang, na usi mwingine bali ni Msukuma ama H Baba. Bwana, hii ni habari ya moto kwelikweli. Hivyo basi akishona mtoto kaka una mtoto mjomba, mwambie El Chapo yuko on air kuletea habari ya moto kwelikweli kuhusu watu hao wakubwa wawili, yani H Baba na mtu mzima Harmonize. Nikumbushe kidogo kwamba mmoja kati ya watu ambao wamekuwa wakisaidia mziki wa Bongo Flava katika upande team, katika timu nzima ile ya Konde Gang, basi ni huyu hapa H Baba. H Baba amekuwa ni mmoja kati ya watu ambao wamekuwa wakihusika kindakindaki kabisa kupusha game la mziki wa Bongo Flava katika upande mzima wa Konde Gang. Tunaona wazi kabisa amekuwa akiposti nyimbo zao, pia vile vile amefanya promotion nyingi za nyimbo zao na timu yake nzima ile ya Konde Gang, ili mradi game la mziki wa Bongo Flava katika upande mzima wa Konde Gang liweze kufika mbali zaidi katika level zile za kimataifa. Lakini nowadays tunaona wazi kabisa kwamba watu hao wawili wamekuwa tofauti kabisa, na hii ni baada ya mtu mzima Diamondplatnumz kuperform katika jukwaa lile la Grammy Award katika Global Spinning katika siku ya juzi, ikienda kuonyesha wazi kabisa kwamba ametumbuiza vizuri kweli kweli, basi amemkosha kweli kweli mtu mzima H Baba, na pia vile vile basi H Baba amekuwa akimsifia mtu mzima Diamondplatnumz kwa kile ambacho amekifanya katika show ile ya Grammy Award katika Global Spinning. Sasa jambo lilianzia hapo na jambo lilikuwa kubwa kwelikweli, na tunawaza kabisa kwamba kila mtu amelipokea tofauti tofauti, yani kwa upande mzima wa Harmonize amepokea tofauti jambo hilo, pia kwa upande mzima wa H Baba amepokea jambo hilo tofauti, na pia hata mashabiki wa timu nzima ya Konde Gang wamepokea tofauti jambo hilo ambalo limelifanya mtu mzima H Baba katika mitandao hiyo ya kijamii. Sasa siku ya leo nitakuwekea video mbele hapo uweze kuona jinsi ambavyo wamekuwa wakirushana maneno katika upande mzima wa akaunti mama ya page ile ya Instagram kwa upande mzima wa H Baba na kwa upande mzima wa Harmonize. Na pia nitakusomea ujumbe ambao ameweza kuandika mtu mzima hapa H Baba siku ya leo, kinakuonyesha wazi kabisa kwamba kuna kitu ambacho hakijakaa sawa kati yake yeye H Baba na mtu mzima Harmonize. Twende haraka haraka nikusomea ujumbe ambao ameweza kuandika mtu mzima H Baba siku ya leo katika page yake ya Instagram. Ameweza kuandika hivi: mnatakiwa mjifunze, nina maisha yangu binafsi, nimeridhika nayo, sina ninacho nacho cha kwangu, sijashawishiwa na mtu yoyote kumposti Simba. Akashtag pale Diamondplatnumz, ni mimi mwenyewe na kielele changu, kama anayefanya poa, kwa nini simsapoti? Waswahili wanasema maneno kibao, narudia, Msukuma anunuliwi wala anunuliki hata siku moja. Mimi sio mwajiliwa wa mtu, ni mwanamuziki pia ni shabiki kama mwanamuziki mwenzangu kwa upiga mwingi, nasema kwa hili. Diamondplatnumz kaupiga mwingi, ameua. Jeshi la mtu mmoja, ndio mimi rais wa Insta, ndio mimi H Baba, wengine fake fake, kosa langu ni kielele changu, mwenye peji ni ya kwangu, sipangiwi. Mimi sio chawa, mimi ni shabiki mkubwa, nikikubali nimekubali kutoka moyoni, najitoa kufa na kupona. Bwana, huo ni ujumbe ambao ameweza kuandika mtu mzima H Baba siku ya leo katika page yake ya Instagram, kina kuonesha wazi kabisa kwamba anawajibu mashabiki wote wa timu nzima Konde Gang kwamba yeye ni yeye na yeye ni mwanamuziki na wala anunuliwi na wala anunuliki, kuzingatia kwamba yeye ni Msukuma. Hivyo basi tunafahamu kwamba Wasukuma ni watu ambao ni wagumu wagumu, yani sio rahisi kumlaghai katika engo za fedha. Hivyo basi yeye kama yeye H Baba anasema kwamba yeye anunuliki na yeye kama yeye ni mwanamuziki na siye chawa wa timu nzima ile ya Konde Gang kama watu walivyokuwa wakidhania ama kama watu walivyokuwa wakifikiria kwamba yeye ni chawa timu nzima ile ya Konde Gang. Hivyo basi ana prove wrong na kusema kwamba yeye sio chawa, yeye ni mwanamuziki na ni shabiki mkubwa wa muziki huu mzuri wa Bongo Flava. Of course kila mtu alikuwa anafahamu kwamba H Baba ni chawa timu nzima ile ya Konde Gang. Hata yeye mwenyewe alishasemaga huko awali kwamba yeye ni chawa wa mziki mzuri. Hivyo basi yeye ni chawa wa timu nzima ile ya Konde Gang. Lakini siku ya leo anaweza kusema kwamba yeye si chawa na yeye ni mwanamuziki na ni mshabiki wa mziki mzuri kwa pande zote hizi wa Bongo Flava katika nchi hii ya Tanzania.
Sasa ukiangalia kwa makini utagundua kwamba ndani ya ujumbe huu kuna vitu ambavyo ameviweka ndani hapa, ameviandika ikienda kuonyesha wazi kuna kitu ambacho amekuwa kikilenga. Anasema hivi: jeshi la mtu mmoja, rais wa Insta ndio mimi H Baba, wengine fake fake. Umeona hapo, anasema kwamba yeye ndiye jeshi la mtu mmoja, wengine fake fake. Hii fake fake anamlenga mtu mzima, anamlenga mtu mzima hapa Mwijaku, akisema kwamba yeye Mwijaku ndio fake, kwamba amekuwa huku na amekuwa huku, yani haeleweki yuko upande gani, ama yuko upande wa WCB ama yuko upande wa Konde Gang. Lakini kwa yeye kama yeye mtu mzima jeshi la mtu mmoja kama anavyojiita mwenyewe H Baba, anasema kwamba yeye kama yeye ni mwanamuziki na si chawa, na ndiye mtu anahakikisha anafuata muziki mzuri katika Bongo Flava hii katika upande huu wa Tanzania. Bwana, mambo ni moto kweli, na hii ni ishara wazi kabisa kwamba mtu mzima H Baba kwa sasa hivi hayuko kabisa na timu nzima ile ya Konde Gang na amehamia katika upande mzima wa timu nzima ya WCB. Sasa ukipita katika peji nzima ya Instagram ya mtu mzima Konde Boy ama Harmonize, utagundua kwamba ameweka video fulani hivi, na hiyo video ina maana kubwa kweli kwa upande mzima wa dongo la mtu mzima H Baba. Baada ya kupata ujumbe huu mtu mzima Konde Boy na ile video hii hapa, na pia hii video bana, nitaenda kuiongelea kifupi tu ili tuweze kuelewana nini ambacho mtu mzima Konde Boy amekilenga katika video hii. Video hii inamaanisha kwamba alikuwa mtu mzima Konde Boy alikuwa anashuka kwenye ngazi na pia vile vile akiwa ameita Zuena, hebu umepika nini leo? Sasa watu wengi wameelewa nini ambacho amekilenga mtu mzima Konde Boy kwa kwenye video hii, na pia vile vile nini maana ya Zuena amepika nini leo hii. Sasa ukiangalia kwa makini ugundua kwamba Zuena ni nani? Zuena ni mtu mzima H Baba, kwamba amekuwa aeleweki, yani ni mpishi wa timu nzima hili ya WCB, ukizingatia kwamba aeleweki, yani yupo upande huu na yupo upande huu. Hivyo basi yeye anamuona kama ni mpishi tu wa timu nzima hili ya WCB, na ndio maana anamuita Zuena amepika nini, chakula gani leo hii katika timu nzima ile ya WCB ama katika timu ile nzima ya Konde Gang. Bwana, mambo ni moto kweli kweli. Yani hii ni ishara ya wazi kabisa kwamba H Baba yuko katika mambo haya kwa ajili ya fedha ama kwa ajili ya kitu fulani katika timu hizo zote mbili, katika upande mzima wa Konde Gang na katika upande mzima wa WCB. Ukizingatia kwamba yeye yuko kifedha, lakini pia ni mwanamuziki, lakini pia kama yeye amekuwa hajajihusisha na muziki muda mrefu kwelikweli na hajatoa nyimbo muda mrefu kwelikweli, tokea ametoa nyimbo ile na mtu mzima Konde Boy, basi hadi hivi leo hajatoa nyimbo nyingine kabisa katika mtandao huu ama katika nyimbo hizi za Bongo Flava. Hii ni ishara wazi kabisa kwamba mtu mzima H Baba ni chawa tu na ana shughuli hapa mjini, yani yuko anaungaunga ili mali maisha yake yaweze kwenda na aweze kusonga katika maisha haya ya Kitanzania. Bwana, ukiwa kama mdau hakikisha tukomenti yako kuhusu swala hili, tuambie wewe kwa maoni yako unahisi nini ambacho kipo kati ya mtu mzima Konde Boy na mtu mzima H Baba katika mitandao hiyo ya kijamii, na nini unamuona ni mkorofi kati ya mtu mzima H Baba na mtu mzima Harmonize. Ndio comment yako kupitia, na pia vile vile hakikisha subscribe kwa update zaidi. Langu jina ni Chapo, next time tutaonana. Peace. Bye bye.